Watu wakisema mimi nataka kuwa si mzungumzaji wa Mlima Kenya. Mzungumzaji wa Mlima Kenya, hiyo ni kiti gani? Na ofisi yake inakuwa wapi? Inakuanga kwa shrine ya Njuri Ncheke ama inakuanga kwa shrine huko Murang'a? Eh? Kuna sarakasi kama hizo zinaendelea ambazo hatusielewi, kwa sababu hakuna eneo linakuanga na mzungumzaji moja. Sasa yeye akizungumza sisi sote tutakimya. Sababu anasema anataka kutawazwa kuwa mzungumzaji. Sasa wanaume wengine na akina mama hawa wote watakimya huyu akizungumza. Ama lengo ni nini? Unajua, najaribu kuelewa. Mnaweza kunieleza? Mnaweza kunieleza hiyo kiti inaitwa mzungumzaji? Nani amecreate? Iko kwa katiba ama iko wapi? Ofisi yake iko wapi? Mimi sitafuti kiti hiyo kwa sababu sijui iko wapi. Yule anatafuta sijui anapewa na nani kwa sababu sielewi. Kama ni chairman wa elders Njuri Ncheke regional, kama hiyo ndio anataka regional chairman wa elder wote wa Mount Kenya, tafadhali mpe hiyo kiti. Mi naona miaka yake ya kuwa mzee wa kwenda kupumzika imefika. Akimaliza ile kazi yako naye mpe hiyo, because inaonekana hiyo ndio anataka. Hiyo regional. Nasikianga bwana Kang'ote mnakuanga na regional. Mnakuanga na hiyo. Sasa mambo ya utamaduni hawa yanazungumzia sisi. Hiyo naona ndio kama hiyo ndio spokesman hiyo, na ni sawa sawa, tunamkabidhi hiyo. Lakini mambo ya uongozi wa Kenya bado tuko na tunaongozwa na nani? President Uhuru Kenyatta bado hako kwa kiti, anatuongoza, anaongoza Kenya mzima, na hata anaongoza eneo lile anatoka, ama anaweza ongoza Kenya yote, awe kwao aongozi, si anaongoza kila mahali. Kwa sasa yeye ndiye anaendelea. Wakati ikifika, watu watazungumza na watakuja na maoni, na hata yeye atatuelekeza, si ndio? Hiyo ndio tunangoja hiyo signal.